Wakenya, mnaniuliza ati what can you do now that it's like unasema wewe you have guts to rule this nation. What can you do to change it? How can you enslave we from these chains of madeni ama other ties that we have with other countries that are hindering our progress? Mi nasema hivi, it's no big deal. Na hata hii advice, whoever is wise and whoever president is in power, kama our current president atasikia na put in action, it will work. Or even the next president, ajua hii message inaweza take time to be conveyed to the whole nation of Kenya or even the world. But ikikufikia, this is the idea that I have got. Unaona story ya deni? Story ya deni unafanya hivi. Ebu angalie zile country tuko na deni nao. Si tunataka kukua free? Eh. Angalia zile country tuko na deni nao. Aya, yenye mi najua ni China. Tuko na deni na China? Eh. Okay. Hata walikuwa tufikishie hii reli na huko kwa Busia border. Lakini iko hapa Narok. Iko hapa tu, haijafika hata Narok town. Leave that alone. Si tuko na deni na China? Eh. Tuko na deni na country ingine gani? Si ni kuna maybe ingine? Oh, eh. So tunafanya hivi. Tunaenda kwa hiyo country, tunawaambia hivi. Mandugu, tunajua tuko na deni yenu. Sasa sisi kama Kenya tumesema hivi. Tunataka mtupee hii time. Eh? Hata msiendelee kutufanyia sijui nini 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 nini. Mtupee hii time. Tuweke chini ni deni how much tuko nayo, eh? Alafu tukishaeka chini deni yenye tuko nayo amount, mkae kando mwambie aje sasa tupee time tuwatafutie hii do. Juu mimi najua Kenya tuko na do. Tourism tu Narok, Masai Mara. Watu tutoe corruption. Tuseme kwanza tunalipia our nation the debt, tukue free. Nairobi ina collect money. Kuna counties zina collect money. Mombasa juu ya the coastal area. Kenya we have money, tuko na resources. Tuseme kama ni trillion how much? Hata kama ni okay, I don't have the exact figure, but as it is said, it is trillions. So hizo trillions is no big deal for 50 million human beings. Kenyans, watu wenye IQ ni top at the top. Watu wenye sisi ndio wa duniani, sisi ndio kusema. Hata kama wengine wanajifanya wasikii, sisi ndio kusema. Tutashindwa aje kuchanga hiyo do? Tuko na resources, manpower tuko nayo. Na sasa tukikata kamba ni kulipa hiyo deni ni one time. Tunaambia relax, wachinku, tulieni. Tunapiga hesabu, tuna collect do, tuna collect do, tuna collect do, tunawapea shika. Si tumemalizana eh? Thank you. Nani wengine? Tuna collect do, tuko na resources, tuko na mali manze, tuambiane tu kweli. Tuambiane tu kweli. Tuko na money, tuko na resources, tuko na uwezo. Kenya, God ametubless. So tuna collect do, tuna collect, tunalipa hao wengine. Si tushaji unchain kutoka the chains of debt which hinders our progress. Alafu ni nini big deal? Tukishamalizana na watu wa nje, si ni hivyo tutaendelea sasa ku make our country glow. President alisema, our lovely president amesema lazima a make sure in whatever way Kenya inafikia Singapore. Hatushindani na mtu. In fact hata Kenya kwenye tuko sawa. Nairobi yetu inang'aa, hizi matauni zingine tuko sawa. Ni ma improvement tu zile za kama ni kuweka lami, kuzieka mamitaa, kuweka lami everywhere, yani kudo the necessary, the essential things. We are not kimbizanaring with anyone.
Tumalizane na wase wa deni, tunawe mikono, roho safi, tuko na resources, tuko na uwezo, tuko na do. Kama ni education system, ni kuichange tu, eh? You know, sisi tuliletewa hii stuff na the colonizers, the Brits, na wakatuacha hivyo. Walijua acha tuende tuwadunge hii virus na tuachanishe hivyo. This education system ain't favoring no Kenyan. Msee unasoma ku 15 years. You know, the Bible says, train a child in the way he should go and will not forget. So walijua hivi, mtu akiwa mdogo ndio anashika vitu faster. So at this tender age una waste time yako shule. Mi nasema ni kuwaste. Juu shule unaenda kufunzwa parts of a grasshopper, inasaidia wapi in the real life? Like serious. Eh? We mwenyewe unafunzwa science mingi, biology, chemistry, alafu huku hivi nje una end up kukuja kuuza mtumba kama mi saa hii. You know, I just wasted a lot of my time. Hiyo school fees mzazi tu angeekelea na mimi. Hata kama sasa hiyo akili yangu ilikuwa confused juu ukienda shule ni kaa ni competition. Unajua kuna ule anapitanga maths. Wewe sasa una enyewe na mnagradiwa. Unaona enyewe wewe unakuanga top 10. Hata kama mnakuanga 30 students, wewe uko top 10, la yani tu kuna ule number 1. By the way, acha nikwambie wale wenye walikuanga na number 1. Ah, huku nje kwa streets hawakaelewi. Sure, trust me. So una waste your much quarter of your life schooling. Msee, I am a victim of this. Mi nilisoma nilienda hadi form 4, but hey, here I am still looking for what is what. You guys, wengine wamesoma hadi university, kama si ile support ya mzazi ana kwenu, maybe you are from a rich background, wanakusupport, maybe hata unaanza kufungua biashara ingine. Na imagine umeenda hadi university, kama una hiyo financial support, bado uko huku nje unaenda kutafuta kazi na kenye ulisomea ni kitu tofauti. You guys, we have to be serious. Hizi miaka ni mingi sana. Unajua kusoma university ni around 1.5 million. Hiyo 1.5 million si mtu unaanzisha biashara mzuri. Mi naweza advise hivi wazazi wa the Gen Z millennial parents. Sasa sisi ndio tuko na toddlers and teenagers. Ebu let's train them how they should go. Wewe kama uko na kazi yako na unaona yenyewe hapa napatanga do mzuri, hebu try kupeleka hadi your kid there, muoneshe hivi ndio pesa inapatikananga, una handle pesa na adabu, yeah, you know, una attract pesa kwa vile unajivaa vile, na yeye anaanza kukua. Unajua ukimtrain akiendelea kugrow hasahau, badala ya kukimbiza mtu shule na waste all this time. Okay, I'm not opposing the school idea, juu siharibi walimu kazi. My brother is a teacher. Kenye nasema ni hii, let's make shule, kama ni shule, tuachane na hii 844 CBC curriculum yenye tuliletewa na the Brits. Kwenye kwao hawafanyi hivyo, wale watu wanaangalia skill. Kuna home studying, home schooling. Mzazi ana afford kuleta mwalimu tu mwenye ako poa, kama ni kwa engineering, anaanza kutrain mtu mjunior wake from a tender age, ama pale kwenye anaona mtoi wake anapenda kile kenye anapenda, anaanza kumtrain from a tender age mpaka ana kuwa mkubwa, you know. Hata at the age of 15, 18, si unasikia wazungu wana nini, hata kwa mpira, si unaonanga ni youngsters wazungu. Ati yeye is a 18 year old, eh? We 18 year old. So ndio mimi namaliza form 4. Nashindwa what next? Niende university, sijapita ya kwenda university. Nifanye nini? Mtaani hakuna hata do naweza anzisha kazi. Eh? Yaani unapata ume waste all your time. Shule inakuanga ni competition tu, ule number 1, ule ako poa kwa composition English, nini. No, no, no. Hii education system tunafaa tuifanye free. Unajua ukifanya acha hapo kwa education, you know, that's what I'm saying. Ikuwe free na ikuwe favorable. Tukue tunaangalia watu wetu wapi they are good at na tunawafokasia hapo, na ikuwe free manze. Ikuwe ni free ndio hata watu wataweza join, wataweza kuwa willing. You know, mimi kama mimi Gen Z parent siwezi kubali tena ati I take my people to school all these years, I'd rather train them how to make money. Juu at the end of it unaenda shule ndio ukuje kujua kutengeneza pesa. I'd rather train them from the word go, from to know how to make money, for it is for their own benefit. Mimi nakapitia sahii ni kuomba watu do social media wapi, na hakuna wa kukupea. Saa mi siwezi taka mtu wangu akuje kupitia hiyo kwanza kwamba watu wenyewe hawana, wenyewe wanaona we nikupee do nini? You know what I'm saying? But the public, sisi kama viongozi, ukishachaguliwa umeingia pale MP, kwani msee hautosheki na salary yako ya 1 million, like about 1 million hiyo yote, eh? Ati kutravel, una travel ukienda wapi? Make your home, fagia kwako. Una travel unaenda London, pale wamejijenga from 11th century. Unaenda sijui Beijing, sijui ati Philippines. Okay, benchmarking, enda benchmarking si mbaya, lakini fagia kwako. MP, viongozi tunafaa tu tuna, unajua ukichaguliwa kiongozi hiyo ni favor tu, si eti wewe ni special, but umepewa chance userve the greater people. Na watu the public hawatakangi vitu mingi, public amenities, public facilities, hizo tu vitu kama stadium, mtu akiboeka weekend yake anaenda kuwatch ball, mtu aki people's park ama parks za kurest na kuchill, unaenda na familia yako after week umeshinda tu kazi, vitu kama hizo kila town zikuwe nazo, kila town, urban centers in Kenya, make them road carpeted, yani kila street, yani zieke tu lami. Unajua Americans si eti wanafanya kitu kubwa ati ndio ikuwe ati sijui tudhani America is heaven. No, wale watu tu ni kujipanga, ku make sure kuna usafi, kumeesha miti kwa ma streets, kwa mitaa, our rural homes, kukuwa na farming systems zina work poa. Unaona food production tunaifanya inakuwa sawa, tuna promote our farmers. Public inatakanga hivyo. So weka kiongozi, usidhani ati tenda unaanza kukula, unaweka pending projects, mabarabara, unaona hii ilikuwa imaliziwe ikafanywa nusu. No, serve the people, weke barabara. The next leader akiingia na yeye atapata kazi ingine ya kufanya. Na saa hii Gen Z manze, millennials nyi mnaisha, but Gen Z si ndio tunaingia usukani. Juu 10 years from now tukiachia Ruto mpaka 2027, Matiang'i hadi 2032. So kuanzia hapo tutakuwa tunaongelea leadership youthful. Okay, in fact mtu kama Babu Owino atakuwa 40s and other leaders, youthful leaders. Mimi hapa I'll be in my third floor. Gen Z wengi tutakuwa third floor na second floor. So this is our generation, 21st century. Na tunafaa tu keep to account all leaders in power. Tuwaambie tulikuchagua ufanye kazi, si kuibaiba mapesa. Manze, you will not die with the money. So we want the money shared. Ni rahisi tu kutengeneza nchi, si big deal. Kutoa tu tamaa mingi. President unapata milioni zako kadhaa. Kuna ma allowance, unakaa poa. Haya, MPs and governors mnalipwa mzuri, MCAs mnalipwa mzuri. What next do you want? Tufanye hospitali zikuwe free, public facilities tuzimalize, si pending projects. It's no big deal kutengeneza nchi. Rahisi sana. Education system, vitu zina favor public, zifanye zikuwe favorable to the public. And that's it. Hatushindani na mtu ati sijui Kenya we want to be to reach Singapore. No, sisi wenyewe tayari tuko mbele. Sisi ni wakutamanika. When the Congolese come to Kenya, Rwandese, wow, they feel like I'm in Nairobi. I mean, this is Nakuru, this is Kisii. Oh my. You know? So manze, alafu sisi tu tumebarikiwa. Sisi ni watu IQ tuko huko. Even the Americans, the Europeans can't admit it because they feel like, oh, kwa nini, why should we give these people their flowers? Sisi tuko mbele na hakuna mtu wa kutuambia. Sisi wenyewe tunajua. You guys ni kupull up our socks, kujikeep too smart, kufua nguo zetu hata kama ni ile moja tuko nayo, tuko mbele. Kukeep our hair, kukaa smart tu kama kawaida. Si tumebarikiwa, tuko na minds. So you guys, Gen Z man, my youthful, hata Gen X, wacha wazazi wetu sasa wakitulia pale waone wenyewe, hawa wamekuwa wakiwaste time, wamekuwa wakinini puppetiwa sana. Matiang'i ukiingia usikue puppet. Na ukikuwa puppet itakuwa ni war zone.
Hatutaki, fuata Traore, look at Traore, you know? You people gotta be serious. Me, I'm serious. Na mi ndio niko. So let's do this together. Let's flourish together. Watu wetu hawafai kuenda sijui Saudi Arabia, sijui Asia, Europe to look for greener pastures, sijui America. No. Let's water our grass. Let's water our pastures. And that is the duty that we have. Mimi na wewe. Wewe tu mwenye unawatch. Mimi najua hiyo information imefikia kila Mkenya. Wewe mwenye unaisikia imefikia kila mtu. So let's water our pastures, let's do our thing, let's make us grow strong. I know these are hard times, but we are the hardest. So God bless you and see you in the next video.